Hiyo muda yote watu wamekuwa wanaulizana barua za Betty Bayo, the medical history zilienda wapi? Hiyo itolewa saa hizi venye DCI imekuwa active ndo barua imetoka guys. Hmm? So unaona kwa barua inasema aje? Kwa ile hospitali yenye Betty Bayo alienda the first time, mnakumbuka Sky akielezea mama yake alikuwa ameenda hospitali fulani pale kwa sababu alikuwa anasikia ameumwa na kichwa. Venye alikufa, hiyo barua hata ikutolewa. Hakuna statement ilitolewa kutoka kwa hiyo hospitali waelezeni nini walipima, walimpata na nini wakati hiyo, kwa sababu ni yeye mwenyewe alijipeleka akiwa ako sawa na akapimwa, na yeye mwenyewe ndo alijielezea venye anafeel na venye anafanya ni anafanya anaendelea. So saa hizi ndio hiyo barua imetolewa, na imetolewa wapi? Hiyo barua imetolewa, imetoka kwa Kenyatta Hospital. So ni baada ya DCI wameenda pale kwa hospitali ndo wakapewa barua yenye walireceive baada ya kupata huyu mgonjwa na kuanza kutafuta the nini, yani the illness, historia ya Betty Bayo ya ugonjwa. Hmm? So unapata kwa historia yenyewe wanasema aje, ni barua inaandikwa vizuri, huyu mgonjwa alikuwa kwetu na alikuwa kwetu tarehe 18 mwezi, tarehe 18 hadi 22 mwezi wa 10. Nataka tuende nawe polepole, watu wanarukianga kucomment mbio wa wa wa. Nataka tuende nawe polepole. So tarehe 18 mwezi wa 10 mpaka tarehe 22 mwezi wa 10 ndo Betty Bayo alikuwa anaumwa na kichwa na ndo akaenda kwa hiyo hospitali. That is the story yenye hata Sky mwenyewe alipeana akisema mama yake alienda kwa story. Hii barua tumeingoja sana na tunataka tuiweke wazi, kila mtu understand na kila mtu aelewe ni nini inaendelea. Hmm? Kwa sababu unapata kwa hii barua kuna kitu imeandikwa para 2 plus 2, na hiyo ndio inaleta saizi gumzo kila mahali. Watu wanasema kwani alikuwa ametoa mimba? Kwani ilikuwa ni historia ya mimba? Hmm? So guys, welcome ndani ya Big TV. Make sure umesubscribe. Kama hujasubscribe, piga like alafu weka maoni yako hapo kwa comment section, tukanyagane tukisonga. So on date 20, date 8 tarehe 20 mpaka 22 October ndo Betty Bayo alianza medication yake pale kwa ile hospitali yenye alienda ya kwanza. Unaona? So baada ya kwenda kwa hiyo hospitali sasa hii barua hii yenye nakusomea ya kwanza ni ile result, yani ile nini alipeana pale kwa inaitwa nini? Mahali mtu anaendanga kuandikisha kwa hospitali, kwa reception ile unaendanga unaelezea hapo, oh, naumwa na kichwa na feel hivi na feel baridi na feel joto, nimekuwa hivi, ilianza siku fulani, unaona. So kwa hiyo hospitali ndio Betty Bayo alienda akaelezea alikuwa ameumwa na kichwa for 5 days, usiku na mchana, siku 5. Hiyo ni statement yenye alipeana kwa hiyo hospitali mara ya kwanza. Akarudi akaongezea alikuwa ametapika baada ya kuumwa na kichwa hiyo siku 5. Chini ya hiyo siku 5, yani akiumwa na kichwa, kuna siku 4 ameshinda aki vomit, akitapika, akikula kitu anatapika, akikula kitu anatapika. Unaona, hiyo ni statement nilipeana pale kwa reception. Akakuja akaongezea nini, akasema kwa hiyo nini ndo akakuja akasema ati amekuwa na feel dizziness na amekuwa na heavy MP monthly period, mnaelewa? So amekuwa na heavy MP for 4 days akiwa ana over nini, ana overbleed na ni mzito sana, unaona, ndo alipeana pale kwa ref, kwa hiyo sasa kwa consultation room line sijui nini hizo venye unaelewa. Sawa guys, so saizi mambo imeanza kuchemuka, mambo imeanza kuonekana waziwazi ni nini, mwelekeo gani ilikuwa inapeleka Betty alikufa na leukemia ama alikufa na nini, hmm? Kwa sababu baada ya kuelezana hiyo, kuna pia sasa statement yenye hospitali iliandika. Unajua hata ukielezeana pale, oh, nilikuwa na feel hivi na feel hivi, nilianza siku fulani, nilianza na siku fulani, bado kuna ile hospitali lazima ikupime, ikupeleke kwa mahabara, kwa lab, ikupime, ijue sasa huyu mtu tumepata hii na hii na hii na hii kwa damu yake, na hivyo ndio ilifanyika kwa Betty. So mambo yenye ilikuja kuonekana ati huyo Betty hakuwa na historia ya nini, hiyo ilikuwa tu ni kujaza report, kama venye tu kumbe daktari aliletwa pale kufanya nini, kuelezea ati mambo ya historia ya leukemia. That doctor hakukuwa na work kwa the both hospitals yenye Betty Bayo alipelekwa. Unajua kitu ndio imestua watu. Watu walidhani siku hiyo ati ni daktari mwenye alimhudumia wakati alipelekwa pale kwa hospitali, yeye ndo alikuwa daktari, alikuwa na yeye, akamtibu, akampima, akapata kila kitu, akajua result. Kumbe huyu jamaa hakukuwa daktari wa pale. Huyu jamaa alikuwa ni rafiki wa Ngaruiya. Ni Ngaruiya. Alikuwa mrafiki wa Ngaruiya ama sijui msanii mgani pale hivyo. Na huyo ndo akamleta tu, yani kutoa attribute na kuelezea, kufafanulia watu hii leukemia ni nini? Hmm? Leukemia ni nini? Na that's why unaona statement yenye imefanya DCI ianze kuchunguza hii maneno na ipeleke spidi sana ni kwa sababu gani? Kuna mambo yenye iendi straight. Sababu mama ya Betty Bayo mwenyewe anasema Betty Bayo alikuwa na internal bleeding. Unaona? Ati alikuwa na bleed kwa kichwa.
Hivyo ndo statement ilisemekana, na wale wasanii pia walikuja pale kutoa attribute pia. Kuna msanii pale tulimsikia akiongea loud, tutaki kumtaja jina, unaona kila mtu anamjua. Alikuja akasema aje, Betty alikuwa na internal bleeding, alikuwa amebleed kutoka kwa stairs mpaka chini mpaka kwa gari yake, alikuwa sijui damu imejaa kila mahali, imeoverflow kwa sababu ya bleeding. Tukakuja tena Sky akasema, mtoto wa Betty Bayo akasema aje, mama yake alikuwa amelala, alafu ile drill alikuwa anawekewa maji kwa ile hospitali yenye alienda. Sasa hiyo hospitali yenye imetoa hii barua. Tunarudi pale kukuambia ndio hospitali yenye sasa imetuma hii barua kwa hospitali ya mwisho yenye Betty Bayo alikufia, imesema nini, vipimo vyao walipata nini ilikuwa ndani ya Betty, unaona? So Kay akakuja akaelezea mama yake alikuwa na drill ile ilikuwa inamuongeza maji, alafu akalala. Ni bahati mbaya hiyo drill ikatoka. Venye ilitoka ndo akaanza kubleed, unaona, hadi akaenda kwa bafu akajaribu kuosha osha mkono ikakataa, ndo akateremka akiwa na bleed mpaka kwa gari, akaita maneiba wakampeleka hospitali pia. Yani ikakuwa hiyo statement, kila mtu alisikia hiyo, tufai turudie pale hivyo sana sana, si ndio? So ikakuwaje tena, na ndio nikawauliza hapo swali, kama aliamka akaona yenyewe hii nini, wewe umeamka tuseme umejikata hapo, unaona ina overbleed, the first aid yenye unaweza jifanyia ni kujifunga hapo iache kutoa damu, si ndio? Ama watu wanafanyagaje? Kwa sababu kama alikuwa na bleed hapa, so kuhakikisha angejaribu afunge hapo, kwa sababu hata hiyo shindani unaingishwanga huwa inaingia kwa hii mshipa, kwa hii mshipa ya hapa, so ukifunga tu hapo tight, hiyo damu itaacha kurun. Unaona? So mbona hakufunga? Ikakuja ikatokea story nyingi, oh, mara alikuwa na bleeding ya kichwa, ndo maana story ikakuja ni kama alikuwa amepigwa. So hospitali pia ikaenda ikapima mavipimo yake. So hii hospitali ya kwanza ndio ilikuwa the only hospital yenye ilikuwa na statement record ya illness ya nani, ya Betty Bayo. Na ndio maana saa hizi wakati DCI imeanza, unajua DCI inafuata step by step. DCI ruki ati oh, sijui huyu alisema siku fulani hivi, huyu alisema. Hapana, DCI inaanzia uchunguzi yake wapi? The first mali alianza kuugulia, ndio hospitali ya kwanza. Hata kama ni chemist alienda ya kwanza kununua Panadol, wanaanzia hapo. Alikuja ukamuuzia Panadol ngapi? Mbili. Hiyo Panadol mbili alimeza siku ngapi? Alikujia ingine hakukujia. Okay, wanafuatilia hapo sasa. Sasa DCI inaanzia to the root mpaka wafike pale juu, na wanaifanya spidi mbaya sana, Wanaifanya mbio mbaya sana. So hospitali wakati imeona kumeumana, imetuma barua mbio mbio, barua imepatikana ya history ya nani, ya Betty Bayo. Na ndio unasikia sasa, baada ya kujielezea hiyo mambo yote, ho kuumwa na kichwa siku 5, sijui heavy bleeding, sijui bla bla, kutabika nini nini, alikuja tena hospitali sasa ikapimwa, ndo aanze kumtibu. Na wakati walimpima hapo ndo alipata huyu dem, huyu msichana ama huyu mama, hakukuwa na historia yoyote, kwa sababu hata hao walijaribu kumuuliza kama ashawahi kuwa na ugonjwa yoyote kubwa, yani zaidi ya hiyo wenye anaelezea kama ni malaria na kama malaria nini nini, wakamuulizia kama ushawahi kuwa na any life history ya ugonjwa yoyote kubwa zaidi ya hiyo, tuseme kama hiyo kansa yenye inasemekana leukemia, kama tuseme tuberculosis, TB, tuberculosis, kama tuseme yani ugonjwa yoyote ile inakuanga long kutibiwa, akasema ana. So ndo maana unaona mpaka hiyo barua hapo chini imeandikwa aje, no serious illness history. Unaona? Alafu chini yake sasa ndo baada ya hiyo ndo sasa hospitali ikatoa result yake ya kipimo. Unaona? Ndo pale hospitali kitu alimpata naye saa hiyo kwa kufanya vipimo, sababu unasikia hiyo hospitali saa hizi wamejitetea, si ati walikuwa hospitali ndogo ati wana vipimo yoyote. Ni hospitali inapima ugonjwa zote pale hivyo, na ugonjwa wenye walipata naye, walipata Betty Bayo naye ilikuwa ugonjwa ya fibroids na hiyo headache. Fibroids hiyo ndio ilikuwa inamchangia, inafanya nini? Inasababisha yeye kukuwa na overbleeding. Unaona? Overbleeding ya wakati yake ya MP, ya monthly period. Unaona? So hiyo ndio ilisababisha hiyo overbleeding yake. Alafu sasa kupatana na hiyo headache ndio ikafanya nini? Kichwa sasa ndio ilikuwa inamuuma, sababu obvious kama damu uko na upungufu ya damu kwa mwili, automatically Kichwa lazima itakuwa inakuuma kwa sababu damu yako ya operate the same, kuna venye damu imepunguka kwa mwili, unaona. Na in that ndo pale chini ukiangalia vizuri wameandika OBS. Manake nini? OBS wakaandika para 2 plus para 2, yani wameandika para 2 plus 2. Para 2 plus 2 in many cases ya mahospitali huwa inasababishwa kwa sababu ya hiyo overbleeding na hizo fibroids huwa zinakuja kama mtu ametoa mimba. Unaona? Kama ulijaribu kutoa mimba ama mimba ilitoka kibahati mbaya ama yani mimba tuseme tu ulikuwa pregnant kama ya 2 weeks ama 1 week alafu ikatoka. So hawa huwa wanasema hapo ni kama hiyo ndio inasababisha nini? Inasababisha hizo fibroids na hizo ugonjwa ugonjwa. So ndio ikawekwa pale alikuwa na para 2 plus 2. Na ukumbuke Betty Bayo, nani huyu Betty Bayo yuko kwa hiyo hospitali alikuwa bado anaweza ongea na anaweza sema kitu yoyote, kwa sababu hata hapo ndo alitibiwa tu na akarudi home, akarudi kwake before hiyo mambo yote itokee, sawa. So ndio maana saizi watu wanasema inaweza kuwa ni ukweli alikuwa ametoa ball ndo akosane na Tash. Inaweza kuwa msichana alikuwa ametoa mimba hiyo tu, hiyo wanasema ni 3 months ama sijui nini yenye walikosana na Tash, huenda inaweza kuwa ni ukweli Tash aligundua Betty ametoa mimba yake ndo wakaachana. Sababu hii ni hospitali. Pale alifika wakampima mpaka nini? Mpaka temperature, wakapata temperature yake iko 36 degrees, wakapata pressure yake iko sawa sawa, si yuko juu sana. Lakini kitu yenye imestua watu ni para 2 plus 2. Hebu watu madaktari wakuja watufafanulie kama kuna kitu ingine huwa inasababisha kando na mimba, sababu venye si tunajua hata ukigoogle sahii uende kwa search, hata uende kwa siku hizi AI ndo form, uende usearch pale hivyo the cause of hii nini ya para 2 plus 2, utapata inakuletea when a woman anapoteza pregnancy ama anafanya abortion, ndo huwa anapata that infection kwa mwili yake. We, mambo ni makubwa. Nawaambia DCI saizi wako rada, DCI wako kazini, yani saizi hawalali hadi holiday hawaendi, sababu the 7 days inaisha, na inafaa hiyo 7 days wakuwa wamechunguza, wamefikia mpaka marafiki, wamefikia mpaka wale walifika wa kwanza, wafikie ule jirani mwenye jirani tujamsikia akiongea sana. Wafikie hawa watu wamekataa kukuja kujielezea for more, wawafikie wote. Ili wakuja wajue, ndio ikifikia process ya kwenda kufukua hii mwili enyewe ikuwe DCI imepata information kuna kitu si correct, unaona. So hawangeamuka tu hivi ati waende wachukue court order ya ku remand the body, watoe body pale hivyo, alafu wafanye nini, ati ikuwe tu wamefanya postmortem. Lazima kuende na process, lazima wajue A to Z kulienda aje, ni ukweli ama ni uongo. So wakikuja wapate kuna statement mahali inaenda kombo ieleweki, ndo watakuja kunotice lazima postmortem irudiwe venye mama yake alisema, venye mama ya msichana anataka. Sababu bado hata DCI si ati ni wajinga. DCI bado wanajua huenda ikawa hii mambo yote inataka kufanyika juu ya mali. Unaona? Huenda ikawa inataka kufanyika juu ya mali. Juu hata Kanyari mwenyewe tulimsikia juzi akiongea akisema yeye ana haja na watoto, ana haja na mali ya watoto, ako na haja. Yaani hao watu wanaangalia mali, all those wenye wamebaki pale ni mali wanaangalia. Ni venye tu unasikianga saizi, ni venye tu saizi inasemekana ati hao watoto wana haki ya kusema chochote. Wana haki ya kusema chochote, wana haki ya kujisimamia, wana haki ya kuamua anything. Wana haki ya kuamua anything guys, sababu saizi kitu yenye imestua watu zaidi ati saizi Kanyari amekataa kusainia Sky na Dani na Tash ticket kwa sababu Bon Adventure walikuwa wametoa offer wapeleke Sky, Dani na Tash waende US this holiday ya Christmas, lakini mwenye alifaa assign karatasi ya Dani na Sky kutoka hapa Kenya waende ni nani? Kanyari. Na ndio maana unaona saizi Kanyari ako na kiburi fulani. Kanyari saizi yani amekuwa don't care, hata amesema oh, si mnaringa, mnajifanya oh, mna shughuli na mimi, hata mimi sasa sina shughuli yenyu, sina shughuli ye.
So amempelekea karatasi hivi na Bonaventure juu ilikuwa ikuwe surprise kupelekea Kanyari karatasi ya sign, akakataa. Hmm? Akakataa katakata. Haya, ule msichana anaitwa Shiro, Shiro nani? Shiro huyu Shiro anaongeanga kwa US. Alikuwa rafiki ya Betty Bayo. Shiro Stewart. Nakumbuka uko rada na story. Shiro Stewart. Shiro Stewart pia alikuwa ametoa ticket. Ye alikuwa awalipie free, awalipie ticket ya go and flow ya kuenda na kurudi. Alipie Sky, alipie Dani na alipie nani? Tash. Lakini the same way Kanyari ndo anafaa kuweka kalamu na amekataa. So saizi guys, mambo bado inaendelea kukua moto zaidi, na mimi niko hapa kukufuatilia hii story step by step, so make sure uko tuned, umefuatilia pale hivyo, piga subscribe, like and comment, si ndio? Kama wewe ni mgeni hapa hivi. In the meantime, may God bless you so much and thank you for watching video mpaka hapa mahali umefikia, na be safe and peace. Turuke mwaka pamoja. Merry Christmas and Happy New Year. Happy New Year. Tukutane hapa hivi leo jioni, sawa sawa, jioni tukutane hapa live, nibaie watu kadhaa sikukuu, na itakuwa poa sana for supporting Big TV. Bye bye until the next time. See you.